Wako chini huku, labda upite chini yangu hapo. Yes. Mzamiru, tuanzie kuelekea kwenye mchezo huu. De Agosto, mmewafunga katika mchezo wa awali. Mnafikiri mtakutana na ugumu kiasi gani katika mchezo wa pili, kwa maana na wenyewe wanahitaji hatua ya kutumbukia kwenye makundi?
Maandalizi tunafanya, nadhani maandalizi tunafanya mazuri kwa sababu mechi sio nyepesi kama watu wanavyoiona. Na kama wanavyoona tumeweza kushinda kule 3-1, sio kwa wepesi. Wana ugumu wao pia ambao wanao ambao tumeona sisi. Kwa hiyo tunajaribu kufanya maandalizi ili tuweze kukamilisha ratiba iliyobaki, tuweze kufuzu makundi.
Mzamiru, mnazungumza nini kama wachezaji, kwa sababu msimu uliopita ilikuwa hivyo, mlipata matokeo ugenini, lakini mkaja hapa Benjamin Mkapa mkapoteza. Kama wachezaji, kitu gani ambavyo mnazungumza ambao mlikuwepo na wachezaji wapya pia?
Siku zote tunakuwa tunapewa hamasa, kila tunapeana hamasa kwa sababu ishatokea, hatutaki tena jirudie kama ilivyotokea na wale wa Botswana. Kwa hiyo vichwa vyetu viko sawa, tushajiandaa hivyo kufuzu hivyo hivyo.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba kwa katika mchezo huo siku ya
Waje watupe support kwa sababu kila siku wamekuwa wakitupa support, kwa hiyo na imani tutafanya vizuri. Waje watusherehekee wote tukiwa kwenye group stage.
Morali ya nyinyi wachezaji, especially wachezaji ambao tayari mmeshadumu ndani ya Simba, mmeshaingia katika michuano hii, mmeshaona target ya uongozi, lakini pia timu kwa ujumla, mashabiki ni nusu finali. Naambia na nini kuelekea mchezo huu?
Hatuwezi kuzungumzia kwa nusu finali kabla tujaingia kwenye group stage. Hilo ni la kwanza. La pili, tuna hamu pia kuingia kwenye group stage kwa sababu tulikuwa tujaingia muda mrefu. Kwa hiyo morali ipo juu na tunajua kile kuna faida gani ambayo tunaipata kila tukiingia kwenye group stage.
Mzamiru, mwaka mmoja tu unasema muda mrefu.
Na mwaka mmoja muda mrefu shehe.
Na mna thamani kiasi gani nafasi hii?
Nafasi ni kubwa sana ambayo tunatamani, yani tuna hamu sana kwa sababu tunapata vitu vingi sana kule.
De Agosto? Ni wachezaji wa aina gani? Wanacheza kwanza ngoma, wanacheza nao moja tu.
Wengi wana talent, wachezaji wagumu, lakini nadhani sisi tumeweza kushinda kwa sababu ya mbinu zetu.
Asante.
Na.